Mkia wa fisi, mmea wa ajabu usioonekana usiku. Mkia wa fisi ni jina la mmea wa porini wenye majani unaweza kuyafananisha kidogo na ya vitunguu vichanga. Tofauti navyo kidogo, majani hayo yamebambika kwenye fito za mmea huo. Wakati kitunguu yanachomoza kutoka kwenye shina la mmea, mmea huu unaweza kuita wa ajabu kwa kuwa una tofauti kidogo na mimea mingine. Ukienda usiku huwezi kuuona. Unasaidia matatizo mengi ya kiafya ikiwemo maradhi ya pumu, kichwa kinachouma sana na shinikizo la moyo kwa mjamzito. Mjamzito anayeshindwa kujifungua kutokana na shinikizo la moyo, majani ya mmea huo ayachanganye na mboga ale, yanapunguza na kuondoa kabisa tatizo hilo. Si hivyo tu, mgonjwa anayeugua kichwa chenye maumivu makali achome majani haya ya mkia wa fisi, kisha achanje eneo lenye maumivu na apake jivu hilo, atapata nafuu. Mmea huo pia unasaidia mtu anayesumbuliwa na maradhi ya miguu kuwaka moto, achanje pia itamsaidia kuondokana na tatizo hilo. Aidha, mkia wa fisi unasaidia wenye maradhi ya kuhara damu kupata choo kama mavi ya mbuzi, choo kinachotoka kama kamasi, macho kutokuona ama kuwa na ukungu. Jivu la majani ya mmea huu baada ya kuchoma kifukia eneo la nyumba yako ni kinga. Watu au mtu mbaya hawezi kuidhuru. Kwa anayetaka ufafanuzi ya matumizi ya mmea huu, anaweza kuwasiliana moja kwa moja na mtaalamu Mandai kwa 0745900600. Hapo utaweza ukajifunza ama kupata tiba kwa kina. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mpaka wakati mwingine. Najua pia mtaalamu Mandai kwa somo hili utakuwa umejifunza na kujua vitu kwa kina.